Kisha akasema wa minan najasati, na miongoni mwa najisi, baulu ni mkojo, wa rauthu na kinyesi, kulli hayawani, cha kila mnyama, muharramin akluhu, kumeharamishwa kuliwa kwake. Wa minan najasati, na miongoni mwa najisi, baulu ni mkojo, wa rauthu na kinyesi, kulli hayawani, cha kila mnyama, muharramin akluhu, kumeharamishwa kuliwa kwake. Hata kama mnyama huyo ni tahara, yani kuna baadhi ya wanyama wamehukumiwa kuwa ni tahara kwa sababu wanadamu hawezi kuepukana nao, kama vile punda ambaye anatumiwa kwenye kubeba mizigo, sawa, yule ni haramu, yule ni nani? Haram, kwa sababu haram kuliwa nyama yake, lakini si najisi kwa sababu mwanadamu hawezi kuepukana naye. Na mfano wake kama vile paka. Paka ni tahara kutokana na kwamba hawezi kuepukana na mwanadamu. Ama nyama zao na vinyesi vyao na maziwa yao vyote na manii yao vyote ni najisi. Kwa wanyama wote ambao hawalii nyama zao ni najisi. Wasibau, na wanyama mbwawe. Wasibau, na wanyama mbwawe. Wanyama mbwawe ni wale wanyama ambao wanatafuta chakula kwa kutumia meno yao, wanaitwa wanyama mbwawe, asibaa. Na mara nyingi wanakuwa ni wanyama wa porini. Anatafuta chakula kutumia nini? Kutumia meno yake au kutumia kucha zake, kama vile simba, chui na mfano wa jamii ya simba na chui. Hawa wote hawa ni najis. Na katika wanyama wanaingia ndege ambao wanatumia kucha kutafuta chakula chake na mdomo wake ambao unakuwa kama vile ni jino, sawa. Wandege hao pia ni najis na ni haramu kuliwa ndege hao. Hatuzungumzii kucha anayetumia kama vile kuku kutafutia chakula kwa ajili ya kukwangua kwangua chini, sawa. Kucha zinazokusudiwa ni kucha ambazo ndio silaha yake ya kukamata kile chakula chake. Wote hao ni najis. Wakadhalika almaitat, na vile vile mfu. Wakadhalika almaitat, na vile vile mfu. Mfu yani kitu ambacho kimekufa bila ya kuchinjwa. Illa maitata aladami, isipokuwa maiti ya mwanadamu. Isipokuwa maiti ya mwanadamu. Maiti ya mwanadamu ni tahara. Maiti ya mwanadamu ni tahara, sababu yeye asili yake pia ni tahara. Wama, na kile ambacho la nafsa saila, hakina damu yenye kuchuruzika, yenye kuchirizika. Wama, na kile ambacho la nafsa lahu saila, hakina damu yenye kuchirizika, kama vile mbu, sisimizi, mdudu chungu, mende, wadudu wadogo wadogo hawa wanaotambaa, wote hawa ni tahara kwa sababu hawana damu yenye kuchirizika. Vile vile nzi, sawa, ni tahara. Hata kama nzi atakwenda utakuwa unamshuku, sababu nzi siku zote yeye Hakai sehemu safi, anakaa sehemu chafu, lakini anamtoa mwanadamu mara kwa mara. Sasa lau kama angelikuwa ni najis, ingelikuwa nze kikutulia katika nguo hapa, inabidi uende kufanya ukaisafisha, si ndio? Akitoa na hapa unakusafisha, ilikuwa ni uzito kwa mtu, ilikuwa ni uzito kwa mtu. Kwa hiyo kila mdudu ambaye hana damu yenye kuchirizika, huyo ni tahara. Wasamak, na samaki. Wasamaka, na samaki. Waljarada, na nzige. Liannaha tahira, kwa sababu ni tahara. Samaki ni kila ambaye anaishi katika maji, katika bahari ni samaki. Sawa? Samaki ni yule ambaye anaishi katika nini? Katika maji, katika bahari, sio katika maji, katika bahari. Je, vyura inafaa kuliwa? Vyura sio ndani ya maji, au vyura sio samaki? Ha? Chura ni samaki au sio samaki? Sio samaki. Kambare je? Kambare ni samaki, anaishi kwenye matope au kwenye maji. Samaki ni yule ambaye ukimtoa kwenye maji hawezi kuishi. Sawa? Ukimtoa kwenye maji hawezi nini? Kuishi. Kwa hiyo chura ukimtoa kwenye maji anaishi. Na ile kitu kama hicho. Na kile ambacho kinachoishi katika bahari, kila ambacho kinachoishi katika bahari, hata kama kinafanana na mnyama ambaye haishi katika bahari, ni halali kuliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na bahari akasema, huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, bahari maji yake ni tahara na mfu wake ni halali, mfu wake ni halali. Kwa hiyo samaki wote mpaka ahlul ilm wanasema mpaka kalbul bahari wa khinzirul bahari wa thu'banul bahari, nyoka wa baharini pamoja na nguruwe wa baharini na mbwa wa baharini, wote ni halali kuliwa, japo kuna khilafu kwa ahlul ilmi. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema wanyama ambao wanaishi ndani ya bahari na wakawa wanafanana na wanyama wanaoishi nchi kavu, sawa, na wale wanyama wanaoishi nchi kavu wakawa ni haramu kuliwa, basi na wale wanyama wanaoishi ndani ya bahari wanaofanana na wanyama hawa pia na wao ni haramu kuliwa. Kuna hizi habari hizi, si ni habari za kweli, samaki mtu au mtu samaki, yani nusu mtu nusu samaki, ndio umemkamata huyo, umemvua, itakuwa ni halali kumla? Kwanza yupo au ni uongo tu eh? Sio kweli eh? Wale ambao wanaovua hawajai kuona hicho kitu. Yupo
Samaki mmoja anaitwa nguva.
nguva anaitwa
Ana maumbile ya kike sana, wao maumbile yao tena ya kike,
anama
maziwa sehemu za siri inafanana na mwanadamu nguva.
sio kumwona
Nishakuwahi kumuona na huko nyuma ilikuwa bado elimu haijatangaa, akivuliwa huyo yule mvuvi kule alomvua, wakati mwingine mpaka ajalishwa amini,
paka
inawezekana kuwa ndio imemshinda akamtumia kama mwanamke kwa ile umbile lake alikuwa mwanamke.
Wewe ulishawahi kumuona?
Na
Wewe ulishawahi kumuona?
kuweka
Kumuona
Shamuona,
wewe hapo, kumuona.
shamuona nguva na kwetu Ng'oma
Ulimuona wapi? Ulimuona wapi? Kwa hiyo mlimchinja au ulimfanya nini baada ya hachinjwaji huyo?
hachini
Hachinjwi.
hachini
Haliwi.
analiwa, analiwa. Ndio pale nikakwambia kuna mvuvi wakimvua lazima walishoamini kwa yale maumbile yake alionayo, huenda kama mvuvi
Alimtumia.
amemtumia au kama huyu mwanadamu.
Kwa hiyo alishawahi kuvuliwa akaletwa nchi kavu, watu wakamuona na wakamla.
Hivi sasa wametoweka, lakini huku nyuma wakati wa uhuru wetu waliwa kila siku.
Haya. Washahida shahidu min ahliha. Haya. Basi sisi tulikuwa hatuamini, tunadhani labda ni maneno tu ya watu wanatunga tunga, lakini
Maneno ya watu wanasema kwa vile wanaozile picha wanazileta yule nguva akimweka na kama na sura ya mtu, sura yake kama paka,
sura yake ni samaki.
kama paka vile vile kama paka, lakini kutokana na maumbile haya
Sio kwa maana kama hizi picha zinazosambazwa hizi.
nakwambia kuna nguva na sura ya mtu, ana sura ya mtu, sura kama paka, kama vile sura paka
Ana sura kama ya papa, ila muonekano wake kama vile
yake anakuwa anakunywa maziwa, hali yake asili inakuwa si ya kisamaki kama kitu kingine kama kitu binadamu binadamu.
Sasa hapo kidogo tumekuelewa, sababu kwa tunadhania labda huenda ile picha, zile picha zinazosambazwa na ndio yuko vile vile. Sasa ndio nakishangaa mtamla vipi huyo nguvu anaitwa. Tayib. Kwa almuhimu kwamba samaki ni nini? Ni tahara. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, hurrimat alaykumul maitatu, imeharamishwa kwenu nyinyi mfu, imeharamishwa kwenu nyinyi mfu wa damu na damu, ila akhiri al-aya, mpaka mwisho wa aya nambari 3 katika suratul Maida. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-mu'minu, muumini, la yanjusu, hanajisiki, hayyan wala mayita, akiwa hai na akiwa amekufa. Hayyan wala mayita, akiwa hai na wala akiwa amekufa, hanajisiki. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, uhilla lana maitatani, kumehalalishwa kwetu sisi maiti wawili, wadamani, na damu mbili. Fa amma almaitatani, amma maiti wawili, faljarad, falhutu waljarad, ni samaki na nzige. Wa amma aldamani, na amma damu mbili, falkabidu, ni ini, watihalu, na bandama, ni ini na bandama, sababu asili yake ni damu. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah, hadithi amepokea Imam Ahmad na Ibn Majah. Nzige wanafahamika, si ndio? Maarufu nao ni jamii, sawa. Chini yake kuna aina mbalimbali kulingana na maeneo na maeneo. Umeelewa? Nzige ni jinsi, chini yake kuna anwaa mbalimbali. Kuna wakubwa, sawa, kuna wadogo. Senene pia si katika jamii ya nzige, au senene si katika jamii ya nzige? Ha? Katika jamii ya nzige. Kama vile sisimizi, sawa, yani annamlu, ule mdudu chungu, chini yake kuna aina mbalimbali ya mdudu chungu. Hawapo katika aina moja, lakini wote ni mdudu chungu. Kuna wale wadogo, kuna wale weusi sana, kuna wengine sio weusi sana, wako aina tofauti tofauti. Kwa hawa ni halali kuliwa ukiwapata. Kama kwenu huko wanakula na wewe umezoea kula, umeelewa katika mazingira ya kula, unakula. Kama hawezi kula, basi waache wenye kuweza kula wale.
Tukifika katika mlango wa vyakula tutakuja kusoma udhibiti wa kisheria kuhusiana na masala ya kula wadudu. Umeelewa? Katika mlango wa vyakula tutasoma mambo kama hayo insha Allah. Kwa sababu katika jamii zetu kuna watu wanakula panya, si ndio? Na panya ni mnyama, panya si mdudu. Panya ni najis. Panya ni najis, ni haramu kuliwa. Lakini kuna watu wanakula nzi, si ndio? Wako watu wanakula nzi, nzi wanakula. Lakini pia kuna watu wanafuga wadudu na wanakwenda kuuza. Hadi tuje kuyazungumza kwenye kitabu Al-Buyu. Mtu anafuga mende, fuga mende wengi anakwenda kuwauza nje, au anafuga majongoo, mafuta ya majongoo anakwenda kuuza. Tayib. Kisha akasema Sheikh, wa amma arwathu alhayawanati almakulati, amma vinyesi vya wanyama wenye kuliwa, amma vinyesi vya wanyama wenye kuliwa, amma arwathu wa amma arwathu wa amma arwathu alhayawanati almaakula, amma vinyesi vya wanyama wenye kuliwa, wa abwaluha, na mikojo yao, fahiya tahirun, hivyo ni tahara. Mnyama anailiwa nyama yake, kinyesi chake na mkojo wake ni tahara. Kwa hiyo ng'ombe, kondoo, mbuzi pamoja na ng'ombe, kondoo, mbuzi, ngamia, wale ni tahara, vinyesi vyao ni tahara, na maziwa yao ni tahara, ute wao ni tahara, mate yao ni tahara, makamasi yao ni tahara, tofauti na wale ambao hawaliwi nyama zao. Wa maniyul adamiyyi, na manii ya mwanadamu, tahirun, ni tahara, manii si najisi. Na hapa kuna khilafu kwa wanaochuoni. Wako wanaochuoni wanasema manii si tahara, manii ni najisi, lakini kauli yao haina nguvu. Manii ni nini? Ni tahara, kwa sababu ndio asili ya mwanadamu. Lau kama manii angekuwa ni najisi, basi mwanadamu pia naye angekuwa ni najisi, kwa sababu ametokamana na kitu ambacho ni najisi. Anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, yaghsilu ratbahu, anaosha mabichi yake. Yaghsilu ratbahu, anaosha mabichi yake. Manii inapokuwa ni mabichi anayaosha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya uchafu na kule kunuka kwake. Basi kama vile makamasi, si ndio? Ni uchafu eh? Makamasi ni uchafu, makohozi ni uchafu, lakini inapokuwa ndani, inapotoka nje ndio uchafu. Yakiwa ndani, yani makamasi yako yanapokuwa ndani ya pua sio uchafu, kwa sababu unaweza ukayameza, ukatoa puani ukaingiza mdomoni ukayameza. Umeelewa? Mate yako wewe yakiwa ndani ya mdomo wako huoni kama ni uchafu, kwa sababu unayameza mate yako. Makohozi pia, lakini kuchatoa tu nje yanatia kinyaa, yanatia kinyaa. Kwa hiyo yanakuwa ni uchafu kutokana na ule muonekano wake. Wayafruku yabisahu, na anakwangua yaliyokauka, anakwangua yaliyokauka. Manii yanapokuwa yamekauka, mtume alikuwa anayakwangua, anayakwangua hivi, si kwa maana anayakwangua kwa kuwa ni najisi, la, anayakwangua kwa ajili ya kuondoa tu ile adha. Tayib. Wa baulu al-ghulami as-saghir, na mkojo wa kijana mdogo, na mkojo wa kijana mdogo, alladhi, ambaye lam yakul at-ta'ama li shahwa, hajala chakula kwa kutamani. Wa baulu al-ghulami, na mkojo wa kijana alladhi as-saghiri, mdogo, kijana wa kiume inakusudiwa, si kijana wa kike. Alladhi, ambaye lam yakul at-ta'ama li shahwa, hajala chakula kwa matamanio.
Yakfi fihi nadhu, yatosha kwenye mkojo wake kunyunyizia. Yani mtoto mdogo ambaye ni wa kiume anapokuwa unapokuwa umembeba akakukojolea, basi utanyunyizia tu maji pale basi. Ama binti wa kike, mtoto wa kike, yeye utaosha kwa sababu mkojo wake ni najisi. Na baadhi ya ahlul ilmi wanatoa ilal, wanatoa hikma kwamba wanasema kwa sababu mtoto wa kiume anapendwa sana kubebwa kuliko mtoto wa kike. Sawa? Mtoto wa kiume watu wanapenda sana kumbeba kuliko mtoto wa nini? Wa kike. Hizi ni maelezo tu ya wanawachuoni, sio kwa maana kwa sababu hiyo ndiyo mkojo wake ukawa najisi yake imehafifishwa, la. Japokuwa pia mtoto wa kiume anapendwa sana katika jamii kuliko mtoto wa kike. Kwa hiyo na mkojo wa kijana mdogo ambaye hajala chakula wa kutamani, inatosha katika mkojo wake kunyunyizia, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yughsalu min bawli al-jariya, huoshwa kutokana na mkojo wa kijana wa kike, wayurashu, na hunyunyuziwa maji, wayurashu, na hunyunyuziwa maji, min bauli al-ghulami, kutokana na mkojo wa kijana wa kiume au mtoto wa kiume. Rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i. Kwa hivi ni vitu ambavyo Sheikh amevitaja kuanzia samaki, maiti ya mwanadamu, mwanadamu mwenyewe, nzige, pamoja na vinyesi vya wanyama ambao nyama zao zinaliwa, na manii ya mwanadamu, na mkojo wa kijana mdogo. Ukitoa mkojo wa kijana mdogo, hivi vyote hivi si najisi, ni tahara. Lakini mkojo wa kijana mdogo unajisi wake umehafifishwa katika upande wa kuoshwa. Baada ya kuelezea vitu ambavyo ni najisi, akamalizia kwa kuelezea vitu ambavyo si najisi, ni tahara. Akasema sasa, wa idha zalat ainu najasa, na itakapoondoka dhati ya najisi, tahura almahallu, mahala patakuwa pametaharika. Pale mahala ambapo pamedondokewa na najisi patakuwa pametaharika. Walam yadurra baqa'u llauni warrihi, sawa, na haitudhuru kubaki kwa rangi na harufu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, li Khawla, alipomwambia Khawla, fi dami alhaidi, katika damu ya haidi, yakfiki alma, inakutosha wewe maji, wala yadhurruki atharuhu, na haitokudhuru wewe athari yake. Hadithi hii wanaochuoni wamekhtalifiana juu ya usahihi wake. Kuna waliosahihisha hadithi hii na kuna waliodhoofisha hadithi hii ya Khawla bintu Yasar. Na hapa Sheikh amesema walam yadhurra baqa'u al-lawni war-rih, haitudhuru kubakia kwa rangi na harufu. Bila shaka harufu ikibakia dhati bado ipo. Wa ahlul ilmi wanabainisha kwamba najisi ili iwe imeondoka ni harufu yake fanya nini? Kuondoka. Lakini wakasema ni zile najisi ambazo zinataharishwa kwa kutumiwa maji, sawa, ndio harufu lazima iondoke. Lakini kuna najisi ambazo zinataharishwa kwa kusafishwa, kwa kupanguswa, kama vile kiatu. Kiatu hakisafishwi. Mtu anapokuwa amekuja msikitini akaa anakataka kuswali na viatu, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema falyanzur, bas aangalie, fa in raa fina alayhi qadharan, akiona katika kiatu chake kuna uchafu, falyamsahu, apanguse. Kwa kiatu kitataharishwa kwa kupanguswa.
na sio kumwagiwa maji. Hapa kwenye swala la viatu hapa tambihi tu kwamba usiingie na viatu vyako msikitini. Umeelewa? Hasa misikiti ambayo elimu hii haipo. Sisi tumeelewana? Wewe katika misikiti ya watu mjini huko ukaingia na viatu vyako au malapa au vile viatu vya matairi vya Kimasai hivi au viatu vya aina yoyote tumeingia navyo msikitini ukaswali navyo utapigwa. Umeelewa? Wenye msikiti wao watakupiga, na wakikupiga usiwalaumu, kwa sababu utakuwa umejitakia wewe mwenyewe. Lakini hili alipelekea tuseme ya kwamba kuswali na viatu haifai. La, kuswali na viatu inafaa. Umeelewa? Kuswali na viatu inafaa. Lakini je, ni sawa sawa kuwahamasisha watu waingie msikitini na viatu? Ni sunna. Umeelewa? Au ni jambo jaiz, kwamba ni jambo lenye kufaa. Jaiz, yafaa. Na kama wewe unataka utekeleze jambo hili, kalifanyia nyumbani kwako. Ukiamka swala za usiku, vaa viatu vyako, usali na viatu vyako. Kama kweli wewe wampenda Mtume na unataka kutekeleza sunna ya Mtume, kaifanyie nyumbani kwako, ikiwa wewe na mke wako na watoto zako. Sawa? Sababu kuna baadhi ya vitu vingine hakuna haja ya kuvilazimisha katika jamii, hasa jamii ambayo bado haijaelewa sunna ni nini. Itasababisha watu wachukie sunna na wawaone watu wa sunna ni watu wakorofi. Kumbe ni wewe tu, jazba zako na ujinga wako. Kwa hiyo viatu vinasafishwa kwa kusuguliwa au kupanguswa chini, na havisafishwi kwa kutumia maji. Tutaishia hapa. Inshallah katika darasa itakayokuja tutaanza kuzungumzia mambo ya udhu, babu sifatul wudu. Kwa hiyo tumesoma najisi ni nini, tumesoma vitu ambavyo ni najisi ni vitu gani, na tukamalizie na vitu ambavyo